Godbless Lema alimpigia simu mheshimiwa, alimpigia simu, naomba nitoe ni withdraw neno mheshimiwa, alimpigia simu Lengai Ole Sabaya akamwasa juu ya hicho alichomwambia. Kwa nini kila kitu ambacho anasema huwa kinatokea? Kila ambacho alizungumza juu ya kifo cha Mheshimiwa MAGUFULI mpaka akaenda gerezani akakaa, na baadaye Mheshimiwa MAGUFULI ni kweli Mungu alimchukua, na alisema kwa MAGUFULI, alisema endapo MAGUFULI ataendelea kujiona yeye ni Mungu, basi Mungu atakatisha uhai wake. Kwa hiyo akaenda gerezani akakaa miezi 4, na baadaye Mungu akatimiza yale maneno ambayo Lema alisema, na vitu vingi vingine vingi amefanya na vimetokea. Leo linatokea hili kwa mheshimiwa, linatokea hili kwa Sabaya.
Sabaya, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu
Ndio.
na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakwambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu. Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60 kwa umri ulionao hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana. Be nice. Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you're gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona lakini wewe Lema.
Sabaya nisikilize basi. Sabaya nisikilize. Nakupigia, nisikilize nikueleze. Nisikilize nikueleze. Sikiliza, wewe ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Hakuna kitu utafanya hai. Na especially kwenye community ya Wachaga. Kwa yoyote mimi nisijue. Labda kama hujui, yani hujui.
Ah, we nani Lema watakuambia we nani sasa?
Nakwambia.
Yaani hapo ndo unataka.
Ngoja nikueleze, ngoja nikueleze.
Wewe mtoto wa mjini kama mimi, watakwambia kama nani sasa Lema?
Wewe sikiliza, umesikiliza hiyo sikiliza,
Mimi si muuni. Yaani mimi na wewe ni wauni tu wote. Tunatofautisha kiwango tu, wauni tu wote wa mjini hapa.
hiyo amri uliopewa ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother. I say there is a tomorrow. I can guarantee you kuna siku
Kwa nini unaumia? Kwa sababu siasa inakuumiza, inakuta.
wewe juzi umemtishia, juzi ulikuwa unamuenda James Mboyo muue, na James Mboyo akakupigia simu mkaongea. Umeelewa? Umemtengenezea watu umuue kwa sababu hadi akaenda kwenye Instagram page yake na kwenye Facebook yake akaremove baadhi ya vituko vyako. Umemtishia kumuua. Leo umetengeza plan, mmeteka katibu mwenezi wa Hai Humphrey.
Acha na wewe Lema, wewe Lema acha sarakasi bana.
Sikiliza, unatafuta sifa kwa nani? Yaani sikiliza, MAGUFULI sio Mungu brother.
Acha bana, acha uuni bana.
MAGUFULI sio Mungu. Sio Mungu kabisa, I can guarantee you sio Mungu. Haya mambo unaofanya bro, kuna siku you will pay. Serious, you will pay, I'm telling you.
Kumbe imekukera eh?
Acha no, acha kufanya haya mambo unaofanya brother. Na mimi nakwambia hivi, nakwambia kwa sababu sio kila DC nampigia simu.
Imekuuma hii.
Nakwambia kwa sababu nilikujua hapa town.
Ayo.
Mimi hata mimi na miaka 3 mimi sijawahi kumpigia Mrisho Gambo simu wala Daharo. Acha mambo ya kishamba bro.
Na wewe Lema, wewe yani ili upate hayo manake kuna mambo ya kishamba kwanza wewe lazima uyaache.
Acha mambo ya kishamba brother.
Moja moja ngoja basi.
Acha ulimbukeni.
Tulia, tulia basi.
Acha ulimbukeni, acha ulimbukeni.
Tulia sasa.
Power ulionayo ni ndogo sana.
Yaani Lema
Wewe ni maskini, una hela, mshahara wako ufiki milioni 5.
wakina Lema
Acha ulimbukeni. Acha kuumiza watu kwa silaha. Acha kuumiza watu kwa polisi bro. Utalipa hivi vitu siku moja.
mbona unalia Lema? Usilie, usilie, usilie mnani Lema ndugu yangu. Usilie.
Hivi sababu wewe ni wakuniliza mimi?
Wewe sasa umeumiza silaha umeumiza wangapi ukiiba Lema?
Yaani wewe ni kwani wewe unakuniliza mimi? Yaani nakwambiaje, acha hii biashara ya kutekateka watu, kuchukua hela watu kwa.
Hata.
Mheshimiwa Peter Msigwa, wewe ni mchungaji wa kanisa. Je, Mheshimiwa Godbless Lema kwa haya maono walionayo unasemaje ukiwa kama mchungaji? Karibu. Na hili ambalo limetokea leo wewe umelichukuliaje? Karibu Mheshimiwa Peter Msigwa.
Ili siwezi kuhusianisha na mambo ya kimungu. Inaweza ikatokea, lakini nadhani Lema ambacho amekuwa kikifanya kwenye maisha, hasa tukiwa viongozi, tunapaswa kufanya mambo sahihi. Sasa normally unapofanya mambo ambayo sio sahihi, there's no way kwamba utachomoka. Ni kama vile unapokuwa driver. Driver mara nyingi anatakiwa awe na uwezo wa kuanticipate unapoendesha, kwamba lazima uanticipate kwamba nikiendesha mwendo huu naweza kuovertake gari hii au kitu gani kinaweza kikatokea mbele. Sasa uovu aliokuwa anafanya mtu kama Sabaya na wengine wengi wapo, ulikuwa ni uovu wa kijinga sana.
Yaani unafanya mambo ambayo obviously yanaonyesha kwamba yataleta, yani kutakuwa na outcome. Na sio SABAYA tu, wako watu wengi sana wamefanya mambo ya hovyo wakitumia ofisi za umma. Siwezi kusema kwamba LEMA, mimi siwezi kusema LEMA ni inaweza kukawa labda na some sort of prophetic message, lakini yalikuwa obvious, lakini Mungu alimpa hekima LEMA akawa anaweza kuyazungumza akijaribu kuonya. Lakini mambo haya watu wengi wameyafanya sana katika utawala hasa wa MAGUFULI bila kujali lolote, na naamini wapo wengi, wako mapolisi wengi wametumia vyeo vyao, ma OCD, ma RPC, wakurugenzi wametumia vyeo vyao, lakini najua siku moja haya mambo yatakuwa revealed, haya mambo ya kusema sijui nimetumwa na nani, kwa sababu kila mtu atahukumiwa kwa mujibu wa sheria zilizokuwa kwenye mikono yake alizitumiaje. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba pamoja na nguvu za Mungu, lakini you could anticipate kwamba this is not right. Wako wengi sana na wengine walifanyiwa vibaya sana. Nadhani hii labda inaweza ikawa ni wake up call kwa wale ambao huwa wanafanya mambo kwa sababu ya maagizo bila kujali sheria inasemaje katika nafasi zao za vyeo. Labda ningesema hivi.
Asante sana Mheshimiwa Peter Msigwa. Nikuulize swali moja la mwisho. Wewe ulishahukumiwa na mahakama na baadaye Mahakama Kuu ikasema makosa yako, ikafuta makosa yako pamoja na viongozi wenzako ambao tayari kuwa umehukumiwa.
Yes. Yeah.
Kwa hili ambalo limetokea hivi sasa na kwa jinsi watu walivyolalamika kuhusu SABAYA na mahakama imetenda hiki ambacho imetenda hivi sasa kumhukumu SABAYA kwenda jela miaka 30. Je, unazungumziaje uamuzi wa mahakama wa leo na kwa maoni na malalamiko ya mahakama huko nyuma?
Yes.
Je, maoni yako tuwe na mahakama ya namna gani au kupitia maamuzi hii haya ya leo?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba mahakama tayari imeshakuwa sawa.